Nataka kuhakikisha nilikuwa nahakikisha kweli, je, vidonda ulivyopata ni kweli? Hivyo sasa kitu ambacho nachokihitaji kwako, nataka unipe ufafanuzi wa hivyo vidonda.
Nipata ajali.
Afu Mwarabu, Mwarabu wewe. Mwarabu, Mwarabu. Mwarabu nakujua. Tikali zako nazijua vizuri. Kwa masuala ya kupata ajali haingii akilini kwa sababu usiku umeshapigwa na mapanga mapanga huko, alafu unasema kwamba umepata ajali. Ninapoongea na wewe nataka kunijibu moja moja. Usinione mpole ujue kwamba mimi sijaweza. Naweza vile vile. Wewe unataka kushindana? Nataka unielekeze Mwarabu. Hivyo vidonda umevipata pataje?
Ndio brother, mimi nakuheshimu kanzu hiyo.
Au umeheshimu kanzu? Hasa
Usiona kama mimi mpole, je, nimeheshimu kanzu mwenyewe unajua.
unaheshimu kanzu? Unaheshimu kanzu?
Nakuheshimu kanzu yako brother.
Ah, baridi. Baridi wewe unaheshimu kanzu hii hapa. Unasemaje sasa?
Baridi tu.
Unasemaje?
Wewe unataka
Hizo vitu mwenyewe navijua. Yaani usiwe sababu nimetulia nimekuwa shehe. Ila hizo vitu nazijua vizuri sana. Mwarabu. Mama yetu ana pressure. Anapopata taarifa tambua kuna akili ambazo zinakuwa kama zinamruka. Hivyo sasa nachotaka kujua ni kitu kimoja. Nakupa masaa haya mawili. Nakutaka nyumbani.
Mimi kurudi nitarudi, lakini sio kwa kupangiwa. Wewe unachukua mimi forena, mimi sio forena.
Au vipi?
Wewe unachukua mimi forena, mimi kurudi nitarudi, lakini sio kwa kupangiwa.
Kama ni kuugua ndio ugulie nyumbani.
Shukuru Mungu leo mashetani yangu yameenda likizo. Wewe vipi? Mimi nitarudi sio kwa kupangiwa.
Wadala. Washedula. Da, vipi bi mkubwa? Da, vipi tena? Bi mkubwa shikamoo bwana. Da, sema Shedula, si nimemkuta Shedula.
Asalamu alaykum.
Da, vipi Shedula? Da, sema nini kicha wangu? Njoo kwa hivi mwanangu nyuma nyuma nikuelekeze.
Sasa vipi, kuna chochote kimetokea?
Da, ndugu yangu bwana. Oh, katika harakati zangu za kuhangaika katika siku ya leo, hangaika zangu juu huko. Bwana nimekutana na ndugu yako bwana. Bwana ndugu yako nimekutana naye mwanangu, ndugu yako kachoka ile pale yuko nganga. Oh, akachoka afu nimekutana bonge la bandage. Liko hapa mwanangu. Oa. Nikakaa nikamwangalia, si familia yangu kabisa. Hii familia yangu naiona kabisa usi Mwarabu. Nikaona sio kweli, Mwarabu mimi namfahamu, familia yake mimi naijua kindakindaki mwanangu, au sio bwana? Mimi nikaona bora nitoke mguu mmoja mmoja mpaka kwenu, au sio bwana? Nimekuja kukwambia kwamba ndugu yako anapata tabu.
Unamaanisha Mwarabu kumkuta kavaa bandage?
Ana mbonge wa bandage kule juu kwa ule mjomba nani yule bigi bigi yule kibugi ana ndevu ndevu anaitwa nani sijui yule mjomba yule. Wanamuita Shalo.
Bye sawa.
Mimi ndio hivyo tu bwana mwanangu, nimetoka huko nikasema sio kweli Mwarabu ndugu yangu, nikufikishe taarifa. Mimi naondoka zangu maskani bondeni.
Ba fresh ndugu yangu.
Baridi kama mkubwa.
Ah, asante.
Nilichokuwa Nataka kuhakikisha nilikuwa nahakikisha kweli, je, vidonda ulivyopata ni kweli? Hivyo sasa kitu ambacho nachokihitaji kwako, nataka unipe ufafanuzi wa hivyo vidonda.
Nipate ajali.
Afu Mwarabu, Mwarabu wewe. Mwarabu, Mwarabu. Mwarabu nakujua. Tikani zako nazijua vizuri. Kwa masuala ya kupata ajali haingii akilini kwa sababu usiku umeshapigwa na mapanga mapanga huko, alafu nasema kwamba umepata ajali. Ninapoongea na wewe nataka kunijibu moja moja. Usinione mpole ujue kwamba mimi siyawezi. Naweza vile vile. Wewe unataka tushindane? Nataka unielekeze Mwarabu. Hivyo vidonda umevipata pataje?
Ndio blaza, mimi nakuheshimu kanzu hiyo.
Au umeheshimu kanzu? Hata
Usiona kama mimi mpole, unajua nimeheshimu kanzu mwenyewe unajua.
unaheshimu kanzu? Unaheshimu kanzu?
Nakuheshimu kanzu yako blaza.
Ah, baridi. Baridi, wewe unaheshimu kanzu hii hapa. Unasemaje sasa?
Baridi tu.
Unasemaje?
Wewe unataka
Hizo vitu mwenyewe unavijua. Yaani usione sasa nimetulia nimekuwa shehe. Ila hizo vitu nazijua vizuri sana. Mwarabu, mama yetu ana pressure. Anapopata taarifa, tambua kuna akili ambazo zinakuwa kama zinambuka. Hivyo sasa nachotaka kujua ni kitu kimoja. Nakupa masaa haya mawili. Nakutaka nyumbani.
Mimi kurudi nitarudi, lakini sio kwa kupangiwa. Wewe unachukua mimi forena, mimi sio forena.
Au vipi?
Wewe unachukua mimi forena, mimi kurudi nitarudi, lakini sio kwa kupangiwa.
Kama ni kuugua ndio ugulie nyumbani.
Shukuru Mungu leo mashetani yangu yameenda likizo. Wewe vipi? Mimi nitarudi sio kwa kupangiwa.
Wewe Abdalla, nakuita njoo.
Niambie.
Nimekuita nataka nikuulize. Kuna kitu gani ambacho unachonificha?
Hakuna mama.
Una hakika? Hamna unachonificha?
Kwani kuna tatizo?
Mama zako amekuja hapa nimesikia akizungumzia swala la Mwarabu. Nakuuliza wewe unaniambia eti hakuna. Eh? Hivi unaweza ukaniambia kapatwa na nini?
Mama.
Kafanya nini na kimempata nini?
Huyu rafiki yake kaja tu kumuulizia kwa sababu kuna mambo yao waliopanga. Kwa hiyo kaja akamkosa. Na ndio maana alikuwa anauliza yuko wapi Mwarabu. Ila Mwarabu yuko vizuri tu.
Hivi wewe ni wa kunificha? Yaani mtoto wangu mwenyewe nimekuza kufikia umri huu eti leo unanificha mimi. Kuna kitu gani ambacho unachonificha wewe? Wewe niambie. Nikaja nikagundua ukweli. Ni bora ukaniambia mwenyewe.
Ondoa shaka.
Haya. Ila weke akilini nikagundua. Haya. Samahani mwanangu, nilikuwa naulizia hapa kwa Sharon ni wapi?
Tuliza buku peleka 2000.
Sawa, kuhusu hilo usijali. Mimi nikifika huko nitakuletea. Ila nirudi tu nipeleke nikaone.
Haya. Mama, ndo hapa.
Mbona kama kumepoa hivi? Kama hamna mtu hapa.
Au maswala hamna mtu utajua mwenyewe, mimi nipe changu niondoke.
Haya, hiyo hapo.
Mwana mpotevu huyo.
Eh.
Hizi hapo kwanza.
Sio mwanangu.
Sogea huko.
Baridi mwanangu.
Vipi mwanangu?
Huyo mpe kitu, mpe kitu mwanangu, mpe kitu.
Baridi mwanangu. Oa.
Subiri kwanza hapo.
Mwenyewe bado ukiwa mkubwa.
Ah,
Katoka sio?
Chukua kwanza ukali hapo angalie.
Da, kweli mwanangu.
vipi hapo?
Oa. Vipi mwanangu wangu kwenye kitu cha Morogoro kwanza
Vipi katu wanasemaje mwanangu?
poa.
Mambo yanaenda. Umetoboa lini sasa?
Nilionaje hivyo?
Hivi kidogo. Unajua nini mwanangu?
Umeingia juzi.
Ingia juzi mwanangu.
Mwarabu.
Achana bwana na Mwarabu mwanangu. Kwa tangu juzi umeingia. Masela hujatembelea maskani ile na miaka miwili mwanangu tangu juzi au sio?
Mwanangu mimi kumtembelea mwanangu.
Haina dabi babu, sema siri lakini.
Mimi mimi ndo naingia mimi
Kutoka juzi mwanangu. Kwa hiyo mwanangu unajua maisha yetu kuja na wanao tu.
Wapi?
Sema kwenye kitu baridi mwanangu. Kama Mwarabu tu.
Poa. Mwarabu yupi kwani?
Sasa Waarabu muone mshikaji wako fulani hivi naye
Yule ambaye tunakaa naye pale mtaani. Ah, hapo nimempata.
Ila sema nijue. Mwarabu mangu ana mateke yake mwangu mtaani. Kachimba yupo sasa hivi.
Wateke gani tena kesi ya kuku hapa nini?
Ana wiki hizi ndio hayuko maskani mwanangu kachimba.
Mbili.
Acha.
Mangu juzi kati wangu nimekaa pale mangu kijiwe mangu cha juu pale mwanangu. Pap mangu kaja mangu pap mangu kaja mau mangu kati kaja mau hapa. Afande mloko mangu afande mloko mangu ile mbaya mwanangu mau mwanangu. Kaja pap kaja magua.
Yaani kwanza yule yaani kafanya soo gani? Yaani unajua nini?
Oa tena.
Hapo unajua nimekaa na wasikiliza unajua. Wewe akafanya soo gani?
Lakini mtu mangu cha tumbo yani.
Aya, kaua.
Hapo bado hajakaa kaua au mtu yupoje yani.
Ah, wa mwanangu kweli kakua mwanangu.
Yule achekeshi.
Wewe mwanangu kweli kakua.
Ah, yule achekeshi.
Alafu mimi ndo nahitaji namba chafu kama hizo. Wewe anampata wapi mwanangu?
Hapo. Yani hapa paka hapa labda hapa tumteki nani jue? Yani sister yake yani.
Oa, mimi bwana yule mjomba na kazi yangu. Kazi yangu na yule fulani juzi mwenyewe hivi. Kaa naye mazingira fulani kwa yule mjomba bigibigi yule mjomba nani mjomba Sharo.
Aminywele.
Yule mwenyewe niko bwana.
Ndio huyo huyo mwanangu kanakaa
Sawa sawa.
Kwani vipi?
Amejua location umepoteza.
Mwanangu kaje mikasi yako alizopita nayo.
Ndio mwanangu.
Mjomba na kibali bali. Bwana mwanangu mdogo mwanangu.
Jamani, vipi hapo kwenye vizingiti vya watu?
Kuna watoto amenileta hapa na nilikuwa nimemuuliza kwamba kwa Sharo ni wapi na akaniambia ni hapa.
Wewe ukimwona huyo Sharo unamjua?
Hapana, simjui.
Unamtafuta kwa ajenda gani?
Nasikia anakaa na mwanangu.
Ni nani?
Anaitwa Mwarabu.
Wewe mtu aishi hapo.
Basi sawa mwanangu, mimi acha mimi.
Sawa, haina shida. Obi mkubwa. Mimi nadhani sauti ya mamako unaijua. Yaani hapo sio unauliza, ni yeye, ni mamako. Alafu mwanangu, tantaila unajua mtaani zimekuwa nyingi. Leo kadondoka maza, kule dada, kija tena kaka, kija tena yeye, mwisho wa siku afande. Sasa nisikize nikwambie. Wakifika watu hao wanne, Hapa mwanangu nakuvisha begi. Shaanza tayari kuona kama vile namna gani vipi, yani kama vile kwa mjomba wenu, yani mnaambizana. Yupo pale. Yupo pale.
Hamna askari wangu. Unasikia sawa? Hamna. Mimi sio kama hivyo unavyofikiria. Mimi askari baba. Unanielewa? Mimi Mwarabu, afu Mwarabu askari. Naga Uswahili familia yangu.
Sasa unatoa kodi watu wanaibuka kila siku unasema wewe askari.
Huyu atakuwa sister. Huyu sister mimi sinamjua ana kolomelo. Atakuwa hapo kashinda kumwambia bi mkubwa hapo. Afu bi mkubwa wangu mimi namjua ana pesa. Nimemsikia hapo alivyokuwa anaongea naye, mimi nimemsikia.
Na ndio maana mimi nikitoka sasa hivi nakufungia kwa nje. Naogopa hizi habari. Mtu akifika kufuli hapo kidogo moyo unarudi nyuma. Sema nini? Tuachane na vipi hapa mwanangu?
Hapa mwanangu tawala, bai oda. Hapa mwanangu bai oda, sasa mimi kana kusikilizia hapa mwanangu sio kitu. Da mwanangu. Unajua nini?
Hapo.
Mbona mawazo sana?
Mama wazo namwaza huyu mwanangu. Sijui yuko wapi.
Mama, yule ni mtu mzima sasa hivi, sio kumwaza sana.
Unajua hivi ni mtu mzima, anapaswa kulaumu akue. Wewe mbona uko hapa na mimi? Lakini yeye anakaribia sijui karibia mwezi ngapi simuoni. Na nimeshazoea kumuona. Lakini unapotokea tafarani kidogo unapita wiki mbili sijamuona na lazima niwe na wasiwasi.
Mama, sawa ni mwanao. Pia ni haki yako kuwa na hofu kwa mwanao. Lakini kwa sasa yule ni mtu mzima, sio tena wa kumwekea hofu. Yule sasa hivi ashakuwa baba. Sidhani kama kuna kitu kibaya ambacho kinaweza ikamkuta.
Ni sawa, unaweza kuchukulia rahisi. Ni mtu mkubwa. Lakini kwangu mimi hapa ni mama yake. Unajua nipo kwenye hali gani?
Sawa.
Hivi fanya mfano labda wewe sasa ndio mwanao labda unategemea ufanye nini? Hebu vaa kiatu changu.